Mnamo mwaka 1935 Tanzania ilibarikiwa kumpata mtoto wa kijani na manjano Young Africans. Mwaka 1936 wakabahatika kumpata mtoto wa pili nyekundu na nyeupe, huyo akambatiza jina la Sunderland. Kwa sasa akabatili jina lake na kuitwa Simba Sports Club. Leo hapa kinaumana bwana, sikukuu ya Tanzania hatima yake ndo leo. Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapa nyasi lazima ziumie, hapa lazima onekane nani mbabe wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Leo tarehe 23 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022, lazima kieleweke. Kwenye data bwana, 10 za mwisho zimelevo. Yanga akishinda 2, Simba akishinda 2, huku sare zikiwepo 6, lakini 5 za mwisho zimemkataa mnyama, ni kana maana Young Africans akishinda mara 2, huku Simba Sports Club kutopata matokeo ya alama 3 kwenye mchezo wote, lakini pia sare hapo zikiwepo ni 3 katika michezo mitano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Nikupe hadithi ipi ambayo hutaki kuisikia, nikwambie kipi ambacho hujawahi kukisikia zaidi ya Jenerali Moses Phiri ambaye siku ya leo itakuwa ni dabi yake ya kwanza kama ataingia kwenye kikosi cha Simba kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikwambie kipi ambacho ukijui juu ya Fiston Kalala Mayele. Huyu mwamba kutoka Kongo bwana, ni dabi zake kadhaa amezicheza huko nyuma na ameziwini. Leo hapa anakuja kutanabaika ubora wake dhidi ya mnyama Simba ambaye amejeruhiwa vikali katika dabi za mwisho dhidi ya Young Africans. Nikwambie kipi ambacho ukijui katika dabi ya Kariakoo. Cha msingi na cha muhimu ni kunasa hapa hapa ili kujua kile ambacho kitakao kinajiri ndani na nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Uma ni kama unavyotazama uwanja muda huu kijua kikipiga, watu ni wengi kweli kweli. Uchovu unawezekana ukakufanya ukashindwa kuitazama dabi, lakini ukiwa timamu na Bona TV utakipata kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri ndani ya Benjamin Mkapa. Golden Boy James Ebo, tunakwenda kuzungumza na mashabiki ambao wachache wamefika katika eneo hili la Benjamin William Mkapa, Estadio de Lupaso. Mwamba, umeiomba, mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida sana.
Shosho.
Shosho mzuka ni mwingi.
Mbona kama kinyonge?
Hamna unyonge wote kwa sababu sisi tumeshazoea kuwapakata ndugu zetu. Kucheza na Simba ni sawa na mama kumwamsha mtoto aende shuleni. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi nikawa mnyonge.
Ngapi leo shehe wangu?
Naweza nikaona kwamba ni goli 2-0 kwa sababu cha kwanza na mechi 6 za ligi kuu Simba hajanifunga.
Ngoja ni mwite, njoo mwamba, njoo, njoo, njoo bwana. Unaongea na watu. Uje ukitoka hapo. Mechi 6
Mechi 6 za ligi kuu bila kufungwa na Simba na mechi 3 na goli 3 za Fiston Kalala Mayele kwenye mechi za Simba na magoli 3 ya Feisal Fei Toto. Kwa hiyo nadhani unaona mechi kiasi gani ipo upande wangu. Nimecheza mechi 42 bila kufungwa ligi kuu. Na katika mechi 42 na takriban mechi 8 na Simba. Mara ya mwisho ananifunga Meddie Kagere 2019. Sasa mimi na Simba nani anatakiwa kutetemeka?
Wewe na Simba nani anatakiwa kutetemeka kwa mujibu wa hizo data? Basi ni mnyama. Lakini bwana, unaoenda kucheza na timu ambayo ipo katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Acha hapo, umfahamu Moses Phiri wa kutishi.
Ngoja nikwambie. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, ana quality zake. Ila unapozungumzia safu ya ulinzi wa Yanga naiamini sana. Lakini pia ukiachana na Moses Phiri, sisi tunajua jinsi gani ya kucheza na mnyama. Kwa hiyo hata wenyewe sasa hivi wanawaza, hivi kweli Fiston Kalala Mayele unamzuiaje? Ni swali linalowasumbua akilini. Ni kwa jinsi gani una uwezo wa kumzuia Fiston Kalala Mayele? Na kitu kingine wanachojiuliza, ni lini wamefunga Yanga? Hawakumbuki. Naweza nikakusaidia kwa mfano mdogo. Blaza, ni lini umefunga Yanga taifa mechi ya ligi? Mpe hilo swali.
Yanga, Yanga.
Ni lini umeifunga Yanga katika mechi ya ligi?
Swali gumu sana.
Ni lini imefunga Yanga katika mechi ya ligi?
Mechi ya ligi
Ndio.
Mimi siwazi ligi kuu.
hawezi.
Unawaza nini sheikh?
Mimi nawaza kimataifa.
Hapa ngoma ni ligi kuu, umekuja kutafuta alama 3 za ligi kuu Sheikh.
Ndio.
Yanga kutisha ambaye amekusumbua katika mechi kadhaa hivi karibuni.
Nitishi timu ndogo sana.
Timu
Timu ndogo sana na timu ya mchangani.
Ngoja nimuulize.
Sheikh, ni uhakika ambao
Nakwambia ni timu ndogo na ni timu ya mchangani. Sisi ndo wanaume. Mwanaume anatoka aenda kutafuta, mwanamke anabaki nyumbani anapika mboga. Wao akili zao wanataka kukaa pika pika mboga, wanachalangiza chalangiza vitunguu, maji ya kunywa, nini. Mwanaume anaenda kutafuta, akirudi mtoto wa kike anamwandalia mzee sehemu ya kulala. Leo sasa ndio watu andalia sehemu ya kulala sisi wanaume.
amna leo ngapi sheikh wangu? Amna leo yani ngapi? Yani Young Africans amna unamtia goli ngapi?
Hapa tunapiga mbili kavu.
2 kavu.
Mbili kavu.
Goli sheikh wangu.
Naongea mimi, chukua namba yangu ya simu.
Saluti inapigwa.
Nimetoka Kigoma mjomba, naongea mimi nimetoka Kigoma. Leo niko mjini hapa Dar es Salaam. Sawa?
Chukua namba yangu, anakufa mbili mbili kavu.
Mbili kavu. Mbili bila.
Ngoja nimuulize swali.
Yaani amekufa mbili kavu.
Ngoja nimuulize swali.
Hapa kuna kocha anaitwa Juma Mgunda.
Ngoja nimuulize swali.
Juma Mgunda ndio aliyomtimua Mwinyi Zahera, Juma Mgunda ndio aliyemtimua Cedric Kaze.
Ngoja nimuulize swali. Tulia, tulia.
Wao wanakumbuka historia ambayo haina kichwa wala miguu. Ongelea kimataifa.
Ngoja tumsaidie.
Sawa.
Msaidie na muulize swali maana umeliomba kweli kweli.
Ngoja tumsaidie. Hivi kweli kwa akili zako Fiston Kalala Mayele katika mechi 5 za mwisho kakuweka mechi 3. Fiston Kalala Mayele. Feisal Salum huyo Feitoto katika mechi 5 za mwisho kakupiga 2, moja ikiwa kapiga shuti Dar es Salaam na Gongo la Mboto sijui ya Kibaha. Amekuweka. Stephane Aziz Ki kakutingisha na Ase Kimemo Taifa na Garagara. Huyo Abubakar Salum Shua Boy kaisha prove kwamba ni mchezaji bora. Kwa hiyo kwa akili zako timamu, Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki, Mungu wangu nilisahau mama Tuisila Kisinda, TK Mbasi.
Oya, oya, oya. Kwa hiyo mwandishi, hebu muulize swali. Kwa hiyo huyu yeye akili yake yote imeishia kwa Simba?
Unamuuliza. Wewe akili yako yote imeishia kwa Simba?
Akili yangu kwa leo iko kwa Simba kwa sababu ndio mechi nayoiangalia.
Akili yako wewe imeishia kwa Simba?
Ngoja nikwambie. Mimi kiukweli mimi namwaza sana Namungo kuliko Simba.
Wewe sikiliza Shehe alichokisema. Amesema eti anamwaza Namungo sana kuliko Simba.
Simba nimecheza naye mechi 8 za mwisho.
Mjomba, hajajibu swali.
Mechi 8 za mwisho. Simba
Mjibu swali lake, swali lako uliza tena.
Ongeza lingine. Hajajibu swali langu, kuna muongeza lingine. Toka umezaliwa wewe mpaka unafikia umri huu, ni mwaka gani ulimuona Yanga ameingia makundi?
Jibu kwanza swali kabla hujamuuliza.
Namjibu. Mchezo ni wa ligi, anaachana na ligi, anaenda makundi, na mimi namuuliza yeye sana anakimbia makundi toka aanze maisha yake yote. Ni nini kaona Simba anachukua mapinduzi mbele ya Yanga kama anaanza hizo story? Hapa tunazungumzia ligi kuu, arudi kwenye mchezo wa ligi kuu. Nimecheza mechi 42. Mechi 42 bila kufungwa ligi kuu. Katika mechi 42 nimecheza mechi 6 na Simba. Sasa tunapozungumzia ligi kuu, awe na heshima. Mimi ni babake, yeye ni mwanangu. Kwa hiyo
Mimi hapo hapo Shehe umeeleweka. Shehe mbona kama ulikuwa unakataa unapiga sana makifoko, umeongea sana zile za nyuma. Huyu mwamba katamba kwamba yeye ni mbabe, mfalme wa ligi kuu dhidi ya Simba, na leo hapa kinaumana.
Ndio alichokibakisha hicho. Yaani wewe umebakisha hiki hapa cha ligi kuu.
Alichokibakisha sio kibakicho,
Ndio hicho hicho leo bakisha hapa.
alichokibakisha sio bakicha.
Haya basi hamna shida. Wewe sikiliza basi. Umeulizwa swali dogo. Tangia umezaliwa lini umeingia kimakundi?
Mimi nimemuuliza swali dogo.
Muulize kubwa.
Namuuliza kubwa. Hapa akianza kuleta masuala ya ligi kuu, analeta masuala ya mapinduzi, anaanza kuleta masuala ya CECAFA, mtani jembe. Hapa tunazungumzia ligi kuu au tunazungumzia makundi?
Shehe ngoja kwanza. Kuna dogo hapa kavalishwa jezi kalazimishwa ama ya kwake. Ngoja kwanza. Mambo.
Poa.
Washabiki wa timu gani?
Simba.
Una uhakika?
Ndio.
Puliza vuvuzela kwanza. E bwana. Hapa Wandeo walikuwa wanapiga story.
Muulize katoka wapi? Muulize katoka wapi kwa?
Umetoka, ngoja kwanza, umetoka wapi?
Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Kigoma sehemu gani?
Piga kelele kwa Simba yake.
Ngoja kwanza tuijue mbichi na Kigoma sehemu gani? Hapa juu Kigoma Kigogo. Haya shehe. Leo mnaona mnashinda Simba?
Kama tu wa Kigoma.
Ndio tunashinda 3-2.
Ngapi? 3-2. Anafunga nani?
Moses Phiri, Clatous Chota Chama na Pape Ousmane Sakho.
Tatu hizo, 3-2. Eh bwana, Wandewa, itifaki izingatiwe. Hii toni ambayo mmeitumia hapa kutamba, nitawatafuta ngoma ikiisha. Maana kila mtu katamba kwa nafasi yake. Young Africans mmetamba, Simba mmetamba. Kila nitawatafuta, msinikimbie. She, nitawatafuta. Eh bwana, mtazamaji wa Bona TV, hizi ni mbiringe mbiringe ambazo zinaendelea ndani ya Stadio de Benjamin Mkapa. Ngome imekaa mahala pake. Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Golden Boy James Ebo, nyuma kamera Director Alon. Hii ni Bona TV. Subscribe kwanza wewe.